Hazina ukweli wowote. Idi imeenda kama ilivyopangwa na kama ilivyoonekana katika muandamo wa mwezi. Na imesemekana wanaotangaza hizi habari ni Mashia ambao ndio maadui wakubwa wa Sunna. Na hata vijana wanaoshuhudia katika clip za matangazo haya wanasema mavazi yaliyovaliwa kwa hao wanaotangaza hivyo mavazi ya Kishia. Sasa wenzetu wakachukua moja kwa moja kwa sababu wanapenda ule mgogoro na mtafaruku. Mashaka wakubwa, Allah atawasamehe. Kwa hiyo tumetangaza haya, ndugu zangu, msiwe na hofu. Somu zenu zimeenda vizuri, mmeswali Idi safi, haina matatizo. Alafu hoja ya msingi, sisi hatukufungua na wa Saudi Arabia, sio manhaji yetu kwamba tukionekana mwezi Saudi Arabia sisi ndio tufungue. Sisi tumefungua na nchi zilizouona mwezi ikiwemo Saudi Arabia. Kuna nchi 15 ziliuona mwezi, nchi 15 na zaidi. Sasa tujalie kwamba Saudia haya wametoa habari hizi, tujalie kweli. Je, na hizi nchi nyingine nazo? Sijui ndugu zangu Waislamu mpo? Hatukufunga sisi kwa mwandamo wa Saudi Arabia, tumefunga kwa mwandamo wa nchi za duniani ambazo zimeuona mwezi ikiwemo Saudi Arabia. Sasa kama mufti wa Saudi Arabia atasimama atasema, jamaa tuliteleza, haya nyinyi Saudi Arabia, lakini Imarati, Yemen, Kuwait, Bahrain, Tunis, sijui na nchi nyingine kadha wa kadha. Nenda kwenye mtandao ufungue uulize ni nchi gani zimeswali Idi Jumapili, utaziona. Lakini basi tukutafuta mtafaruku na kuwafanya Waislamu wataharuki. Alafu waliokuwa wanastahiki kulalamika sisi, au sio jamani? Ni sisi. Wao na mwezi wao wamefungua kulingamana na mwezi wao, ilikuwa wakae kimya. Sisi ambao sasa tumefungua na hawa waliotudanganya, ilikuwa ni tupige kelele. Pilipili usioila ya kuwashia nini?